Ni kusalimu kwa jina la Yesu. Leo tuna mbinu 9 za kushinda kifo na ajenda yoyote ya adui 2025. Leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu mbinu 9 za kukusaidia ushinde kifo na ajenda yoyote ya adui 2025. Maisha ya mwanadamu mwingi au maisha ya wanadamu wengi duniani, shetani halali, hasinzii, anakesha usiku kucha atafute nafsi za watu zenye thamani aziangamize. Na kama tunavyojua rafiki yangu kwamba kila dakika, kila sekunde, kila saa unamhitaji Mungu ili uwe salama. Na usipokuwa na Mungu unaweza uishi, lakini vitu vyako vingi vitaharibika. Unaweza useme mbona bado naishi na simwabudu Mungu? Lakini jiulize, maisha yako yana level ile ambayo Mungu ameiandaa? Sababu kila mwanadamu ameumbika kuja kuwa mtu mkuu, kubarikiwa, kuwa nyota. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 12:1 na 2 na 3 anakuambiaje? Nitakubariki sana, nitalikuza jina lako sana na nitakufanya baraka. Kila atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa. Mwanzo 1:26 mpaka 28, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki, akazalishe, akaongezeke na kuijaza dunia. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya mwanadamu. Lakini sasa mwanadamu ambaye anaanza kujitenga na Mungu ni mwanadamu ambaye anaanza kupotea kwenye kusudi la maisha yake. Kusudi linatoka kwa Mungu na ndo kusudi linalopata thawabu. Lakini kusudi ambalo halitoki kwa Mungu, lile ni kusudi ambalo litakufanya uwe mtumwa na mwisho wa mwisho hutopata thawabu kwenye ufalme wa Mungu. Kwa 2025, fanya haya ushinde kifo cha kiroho na cha kimwili. Fanya haya ushinde ajenda za adui. Fanya haya upokee nguvu ya Mungu kupita kawaida na utashinda zaidi ya kushinda. Kitu cha kwanza, mpokee Mungu na nguvu zake. Zaburi 105 mstari wa 4 na Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Maandiko yanasema mtafuteni Mungu na nguvu zake. Lakini pia anakuambiaje? Tafuteni uso wake siku zote. Kuna uso wake na nguvu zake. Uso ni kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Ishu si tu kuwa kwenye uwepo wa Mungu, lakini na nguvu. Tunaona Petro, Yakobo na Yohana walikuwa na Yesu, walikuwa na uso wa Mungu, lakini pia walitaka nguvu zake ili waweze kumtangaza mataifa na mataifa. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 anakwambia nisubirini Yerusalemu mpaka zitakapokujia nguvu juu yenu. Na kwenye Yohana 14:15 na ile 16 tunaona anawaambia kwamba ila maana sitowaacha ninyi yatima, ule mstari wa 16, bali nitawatumia msaidizi ambaye huyo atawafundisha yote, atawakumbusha yote na kuwaongoza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Ni nguvu inayowaendea watu waliopokea uso wa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo kutenda miujiza alikuwa na uso wa Mungu na nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Baba ni uso wa Bwana, lakini roho yake ni nguvu ya kumwezesha mwanadamu asiwe mtu wa kawaida. Lakini kitu cha pili, kuwa makini na wanadamu. Yesu anasemaje? Labda anakuambia hivi, watawapeleka masinagogini, watawaleta kwenye mabaraza. Lakini anakuambia kuweni makini na wanadamu. Lakini pia anazungumza juu ya adui wa nyumbani kwetu ni ndugu zetu, au adui ni wa nyumbani kwetu. Yule mtu unayemweka karibu, rafiki yangu, huyo ndiye atakaye kumaliza. Ndio maana tujifunze kutowaamini wanadamu, tuwapende, tuwaheshimu, lakini tusimwamini hata mmoja, maana wengi waliouawa waliuawa na watu wao wa karibu. Yesu aliuawa na Yuda, Abili aliuawa na Kaini, Esau alibishiwa au alifanyiwa ufigisu na Yakobo, japo ulikuwa ule ni mpango wa Mungu. Lakini tuzungumze, tuangalie ni watu wangapi pia ambao wamepitia changamoto. Tunaona watoto tu wa Daudi wanataka kuuana, Suleiman na Abisalomu, si nini, kwa ajili ya utawala. Tunaona Samson aliyekuja kummaliza na kumtengenezea hayo yote yaliyomkuta ni nani? Tuzungumze, ni nani? Ni Delila.
Tunamwangalia Lea na Raheli wakiwa na ugomvi na ni ndugu wa tumbo moja. Tunamuona wake wa Zekaria, Hana na Penina, wana ugomvi, lakini ni watu wako karibu. Cha tatu, weka mipaka maishani mwako. Kuna watu wanajimwaga bu bu bu, yani wanapenda kumwaga siri zao kwa mtu yeyote ili kusudi wasifiwe. Ndugu, hautopata sifa tu, bali utapata na majanga. Watu wengi wanaweka wazi ndoto zao, mipango yao, hatima zao kwa watu ambao hata hawawajui. Kumbuka, mwanadamu ni hekalu, na nature ya mwanadamu huwa na wivu ndani kwa ndani na roho ya uuaji. Kwa angalia, unamsimulia nani mambo yako, unamwekea wazi nani mambo yake, na kwa nini? Kwa sababu ni Mungu amekupa hekima. Hebu angalia, Yusufu anaweka wazi ndoto zake kwa ndugu zake. Solution ni kumtaka kumrusha kwenye shimo, solution ni kutaka kumuua, na mwisho wa mwisho anajikuta gerezani. Japo kwa sababu yeye alizidi kuwa mwaminifu kwa Mungu hakuweza kufa. Lakini angepotea pale mke wa Potifa angekuja kazini naye, ina maana angepotea mwisho wa mwisho. Kwa hiyo tujifunze kuwa wasiri wa lile kusudi la Mungu analoweka kwenye maisha yetu. Tuweke mipaka, si kila mtu akujue vizuri, si kila mtu umjulishe mambo yako. Weka mipaka rafiki yangu. Hata yule rafiki wako wa karibu, kuna vitu hutakiwi umwambie. Kuna mwingine ukimwambia anajenga wivu, na huyo ataanza kutengeneza skendo. Ndio maana wengi, asilimia kubwa nao watafsiria ndoto. Unashangaa ni watu wao wa karibu, kimwili wanaonekana wanacheka, wanafurahi, lakini rohoni hao hao ndo wanaowakimbiza na kutaka kuwaua. Ina maana wale watu wamevaa ngozi ya kondoo nje, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Ndio maana hata waumini, ndio maana hata watumishi wako, chunguza, usiangalie kile unachokiona kwa macho, anajifanya mtu mwema, oh mwenye upendo, mara maneno mazuri, oh ya kutia na kufari, lakini ndani yake amepanga mpango gani wa kukumaliza. Wengi watumishi wanataja maneno mazuri kwa watu, lakini mipango yao ni kuwatenga watu na Kristo. Mipango yao ni kuwaibia fedha. Mipango yao ni kuwatengeneza wanadamu wamwasi Mungu. Mipango yao ni kuchuma wao faida, huku waumini wakizidi kuwa watu wasio na maana duniani. Lakini kitu cha nne, kuwa msiri wa ndoto zako. Usije ukawa kama Yusufu alivyotaka kuuawa kwa sababu ya kuweka wazi ndoto zake. Kuna watu wengi wamesimulia ndoto, zipo za aina mbili. Kuna zile unazoota usiku, lakini kuna ile mipango au maono ya muda au malengo unayoyaweka kwenye maisha yako. Sasa hizo zote, iwe ni malengo, iwe ni ndoto unazofunuliwa na Mungu, jifunze kuwa msiri, jifunze kutomfunulia kila mtu, jifunze kuweka mipango yako kimya kimya. Tano, wapende watu wote ila usimwamini hata mmoja. Maandiko yameweka wazi kabisa, mwanadamu si wa kuamini, mwanadamu ni wa kupenda. Unapomwamini mwanadamu, ina maana umemreplace na Mungu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana ulipofikia hatua, kuna watu uliwaamini ukawapa maisha yako, leo wameharibu kwa sababu umemtoa Mungu kwenye moyo wako, umemweka mwanadamu. Sita, kula vizuri na lala vizuri, pumzika. Mamilioni ya watu leo wanaumwa magonjwa, wanapitia changamoto, wanapitia vifo kwa sababu hawapati muda wa kula vizuri. Wanakula, wanahisi kula vyakula labda kwenda supermarket na kununua vitu vya kifahari ndo system ya afya. Wengi wanakula vitu vya sukari sana, wengi wanakula vitu vya viwandani sana. Lakini unaweza ule mboga ya majani labda na ndizi tu za kawaida hizi, au unaweza ule ugali na maharage, ugali wa dona maharage, wewe uwe na ahueni na uje kushinda kuliko yule anayejipakia baga si mara manini, yani yale yote ya viwandani. Kwa jifunze kula vyakula balanced diet, kula matunda, tengeneza chai yenye viungo, midarasini, iliki, tangawizi na vitu kama hivyo. Pata muda wa kula matunda, pata muda wa kula mchicha, pata muda wa kula vyakula asilia. Usipende kula vyakula ambavyo si asilia, na jitahidi ufanye mazoezi. Mungu atakulinda na hutoumwa. Unaweza uwe ni mtumishi Unahubiri Injili, watu wanapata upako, watu wanaweza kudondoka na watu wanaweza kuuona mkono wa Bwana, lakini ufe kwenye ugonjwa wako. Tunamwangalia Elisha, kwa sababu ya kutojali afya yake alikufa kwenye ugonjwa wake, hata kama alikuwa na nguvu kubwa ya Mungu. Kwa hiyo na wewe jitahidi kumtukuza Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, usile sile hovyo au kunywa kunywa vitu ovyo mitaani, maharusini, misibani. Jihadharini na wanadamu. Jihadharini unakula nini. Usije ukamjaribu Mungu ukasema, oh, mimi nimeokoka, mimi nakula tu. Ndugu, utakipata cha moto. Mungu anakwambia tumia akili, usimjaribu Mungu wako. Ndio maana siku moja shetani akamjaribu Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 4 ule mstari wa kwanza mpaka 11, anakuambia kama wewe ni mwana wa Mungu basi geuza hili jiwe kuwa mkate. Kama wewe ni mwana wa Mungu basi jidondoshe, maana imeandika Zaburi 91 kwamba ataagiza malaika wako wakukamate ili mguu wako usijikwae. Lakini Mungu Yesu akamwambia usimjaribu Mungu wako. Na wewe hata kama maandiko amesema kwenye kitabu cha Mathayo, I mean Marko 10 na ile 16:16, akamwambia kwamba oh, utakula vitu vya kufisha hutokufa, lakini usimjaribu Mungu wako. Hata kama amesema kwenye Kutoka 23:25 akamwambia nitabarikia chakula chako na maji yako na nitaondoa ugonjwa kati yako. Issue sio hiyo. Issue je, kitendo kile kinakuja kutokea kimetokea kwa bahati mbaya au kwa kujua? Kama umetokea kwa makusudi kwa kujua, utakufa na watakuzika na utaenda jehanamu. Kumbuka vizuri sana kipindi kile Herode anataka kumuua Yesu. Si kusema Mungu asingeweza kumlinda pale, angeweza. Lakini akamwambiaje? Mpeleke Misri, maana kuna watu wanataka kumuua. Angekataa akaanza kukemea roho ya mauti, angekufa Yesu Bwana wetu. Tungefanyaje? Lakini akatumia hekima kwa sababu ana hekima ya Mungu. Na sisi lazima wanadamu tujifunze kutumia hekima, ndugu yangu. Tusimjaribu Mungu kwa kufanya vitu wetu kwa sababu ni Wakristo au ni watumishi, tukaacha kujali kuwa makini na wanadamu. Ndio maana Mungu akamwambiaje? Kuweni makini na wanadamu. Kuwa na busara kama za nyoka na mpole kama ua. Lakini nane, kunywa damu ya Yesu kila wakati na kuoga damu ya Yesu kila unapotaka kufanya kitu chochote. Tunahitaji damu ya Yesu, tunahitaji damu ya Yesu na tunamhitaji Mungu. Hata kula tunamhitaji Mungu, hata kutembea tunamhitaji Mungu, hata kuimba tunamhitaji Mungu, hata kuruka tunamhitaji Mungu, hata kuzungumza kwenye simu tunamhitaji Mungu. Yaani kufanya chochote, hata kuelekea ile safari ya kwenda kuomba tunamhitaji Mungu, kwa sababu muda ambao unajua huu naelekea kumtafuta Mungu alafu ukamwacha Mungu, ndugu, muda huo shetani anapanda magugu kwenye ngano, kwa sababu shetani anafanya kazi usiku na mchana, sio usiku tu unapolala. Sasa hivi upo macho, hujui kinachoendelea kwa siri. Ndani ya nafsi yako vita inaendelea, ndani ya roho yako vitu vinaendelea. Ndio maana unapoota Mungu anaanza kukufafanulia na kuonesha kila yaliyoendelea. Sasa mamilioni ya watu hatutafakari neno la Mungu usiku na mchana. Lazima tujitahidi kutafakari neno la Mungu usiku na mchana na kusoma neno lake na kuondoa kila mawazo mabaya, picha mbaya, fikra mbaya, vitu vibaya ambavyo havimtukuzi Mungu kwenye maisha. Wengine wanaangalia pornography, wengine wanaangalia picha za uso, wengine wanaangalia miziki ya kidunia, wengine wanaangalia vitu visivyomtukuza Mungu. Sasa kabla ya kulala ukawa unaangalia vitu visivyomtukuza Mungu, utaota umeshindwa sababu umeandaa mlango kwa ajili ya shetani. Lakini kabla ya kulala ukaja ukalala, ulikuwa unatafakari neno la Mungu, ina maana umemwandalia Mungu makazi, kwa hiyo shetani hatopata mlango. Kwa hiyo kila sekunde, kila dakika, kila saa, ndani ya miili yetu, ndani ya fikra zetu, ndani ya maamuzi yetu, ndani ya matendo yetu, lazima tufanye vyote vinavyomtukuza Mungu, na hapo ndipo tutamshinda shetani maisha yetu yote. Lakini kitu cha nane, kunywa damu ya Yesu na kuoga damu ya Yesu nimesema. Tisa na mwisho, tumia damu ya Yesu na nguvu za moto wa Roho Mtakatifu kila wakati. Kunywa, oga, lakini tumia, tembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana kama haujajazwa Roho Mtakatifu, ndugu, unachelewa. Roho Mtakatifu ndo anayetutia nguvu roho zetu ili tuweze kushinda majaribu. Roho Mtakatifu ndo mwalimu, Roho Mtakatifu ndo daktari, Roho Mtakatifu ndo kiongozi, Roho Mtakatifu ndo kipenzi cha maisha yetu. Roho Mtakatifu ndo anayefunua siri zote za shetani, siri zote za Mungu na siri zote. Lakini pia Roho Mtakatifu ndo anayetujulisha kwamba wale Watakaomwamini Yesu ina maana watapata uzima wa milele. Wale wasiomwamini Yesu wameshahukumiwa, ina maana wana dhambi. Lakini wale ambao wanajua hichi kwamba shetani ameshahukumiwa, ina maana watashinda siku zote. Haya ni mambo nimekufundisha. Ajenda yote ya adui wala giza haliwezi likakushinda. Unapojua siri hizi, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Mwamini Mungu, usiogope lolote. Unapoogopa unafungulia shetani mlango wa kukutesa. Unapokuwa jasiri ukatembea katika imani, neno la Mungu, usiteteleke. Unapofanya matendo mema ya kumpendeza Mungu ya utakatifu, usiteteleke. Wengi tunateteleka kwa sababu matendo yetu ni mabaya, lakini pia mawazo yetu pia na imani yetu ni changa. Tusimame rafiki zangu, ili tumshinde shetani na tuone ufalme wa Mungu. Nawapenda. In Jesus name, shalom.